Wachezaji watatu Pacome Zouzoua, Jean Charles Ahoua, Prince Mpumelelo Dube. Mchezaji bora wa ligi anastahili kwa Pacome Zouzoua. Hayo ni maoni yangu mimi. Pacome Zouzoua amekuwa na outstanding performance na najua watu wengi huwa wanakimbilia kichaka cha namba kwenda kutafuta nani anakuwa mchezaji bora. Mimi siamini kwamba mechi zilizobaki zinaamua mchezaji bora ni nani. Mimi naamini kwa hapa tulikofika mchezaji bora alijipambanua muda mrefu sana. Na ndio maana wenzetu wa ligi kuu nchini England wao mchezaji bora wa ligi huwa anatangazwa wakati ligi inaendelea. Ni kwa sababu wanafahamu performance ya mtu haiwezi kuja kubadilika Mwishoni.
Mwishoni.
Yani let's say leo hii Jean Charles Ahoua aumie au Pacome au Dube mmoja wao aumie leo hii asimalize ligi, eti mimi nitamtoa kwenye top 3 yangu, haiwezekani. Mimi kwangu Pacome, Jean Charles Ahoua, Dube wamekuwa wachezaji wenye performance nzuri sana msimu huu, na kwangu mimi naamini Pacome Zouzoua anastahili kuwa MVP wa msimu huu wa ligi, sio kwa sababu tu anacheza Yanga au kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, hapana, lakini yuko kwenye class kubwa sana. Jean Charles Ahoua amekuwa na msimu mzuri, lakini kwangu mimi bado Pacome anabaki kuwa mchezaji bora wa ligi, na naweza kwenda beyond kwenye eneo la kiungo. Ndio maana kuna wakati tunapata ukakasi, yani unamuona mchezaji kama Faisal Salum hana namba nzuri kama alizonazo Jean Charles Ahoua. Ila leo hii ungeniambia ndo nina namba 10 wawili nichague mmoja, still ningeenda na Faisal Salum. Kwa hiyo mimi kwangu Pacome anakuwa mchezaji bora kwa sababu sio mchezaji wa moment, ni mchezaji bora wa wakati wote. Jean Charles Ahoua kinachomnyima uchezaji bora kwangu mimi mbele ya Pacome, Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa matukio, sio mchezaji bora wa muda wote. Yani sio kila siku atakuwa Ahoua yule unayemtaka wewe awe. Kuna siku atakuwa Jean Charles Ahoua, kuna siku anakuwa anakupa performance ambayo unajiuliza hivi huyu ni Jean Charles Ahoua kweli? Pacome Zouzoua kwangu mimi anakuwa mchezaji bora kwa sababu hachezi kwa moments. Pacome Zouzoua kila siku akiwepo uwanjani una notice kwamba kuna mtu anaitwa Pacome yuko uwanjani.